Napenda kutoa shukurani kwa wajumbe wa bodi ambao kwa sababu katika kikao chetu tuliokaa wajumbe wa bodi waliahidi, jumla ya wajumbe watatu walioahidi katika kukabiliana na miradi mitatu ambayo itakayokuwa tunaiendeleza hapa chuoni. Maana tuna mradi wa ushoni, tuna mradi wa mapishi na tuna mradi wa saluni. Ingawa chuo chetu tuna kozi takriban 15 kwenda mbele, lakini hizi workshop tatu ndizo ambazo wao wajumbe wa bodi watatu ambao wao wamekubali kuweza kukubaliana. Na wajumbe wenyewe ni Mheshimiwa Bisufa, ambaye yeye Mheshimiwa Bisufa amejikita zaidi katika masuala ya vifaa vya ushoni, vifaa vya mapishi na vifaa vya makeup, ambao yeye tayari ameshakamilisha katika ahadi zake zote katika masuala ya vifaa. Na Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi ambaye Mheshimiwa Bimgeni, yeye ambaye amechukua ahadi katika ukarabati wa darasa la saluni ambayo soon litaanza baada ya kukamilika kwa taratibu fulani, ile taratibu zimeshaanza. Na pia vile vile katika darasa la mapishi. Mapishi imecomplete kila kitu na tayari imeshaanza kazi katika masuala ya mapishi katika mradi wa mikate. Na maana hapa pia vile vile chuo tunawashukuru sana hawa wajumbe ambao walijitokeza kwa nguvu zao za hali na mali katika kuanza nao na hii miradi yetu mitatu. Napenda pia vile vile kumshukuru mwenyekiti. Napenda kumshukuru mgeni rasmi ambaye atakabidhi hii karakana ya ushoni. Hii karakana ya ushoni tayari imeshaanza kazi. Hivi tu majuzi katika shamra shamra za mapinduzi, wenzetu wa ofisi kuu waliweza kuleta hapa tenda zao kwa ajili ya masuala ya matenge, na vijana wakiongozwa na mkufunzi wao ni mwalimu, wameweza kuitumia karakana ile na wakaweza kushona katika nguo mbalimbali ambazo zilihitajika katika sherehe, na wakaweza kusaidia kupata kukiingizia chuo kile ambacho ilikuwa tunakikusudia.
Leo mimi sina nafasi kubwa sana ya kuzungumza hapa, isipokuwa tu nataka kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia uhai na uzima na akatupa huu wasaa wa kuweza kuja kushuhudia jambo muhimu sana ambalo mwenzetu Mheshimiwa Fagharia amelifanya. Ndugu zangu wajumbe pamoja na wageni wote mliokuweko hapa, niseme tu kwamba leo ni siku ya furaha kubwa. UWT moto moto. Asanteni sana. Sasa niseme tu kwamba mimi nasema nazungumza hapa kwanza kama mwakilishi wa mkoa Mjini, lakini vile vile nilipewa jukumu na mkoa wangu kuwa ndio mwenyekiti wa bodi ya chuo hiki kufanya kazi kuweka mazingira ya chuo cha ushoni kuwa mazingira mazuri ambayo yamepata sifa ya kuweza chuo hichi kutambulikana kama ni chuo cha kufundishia vijana hasa wa kike kwenye masuala ya ushoni. Kwa hiyo hilo moja limeweza kufanikiwa. Lakini jingine vile vile tumekuwa na mpango mkubwa sana. Mimi niwashukuru sana tena na nataka kusisitiza niwashukuru sana Mheshimiwa Fagharia na Bi Sufa. Niwashukuru sana kwa sababu wao ndio muda wote wamekuwa wakinipa moyo, na tumekuwa tukikutana mara kwa mara tukijadiliana na kupeana majukumu. Wewe fanya hiki, wewe fanya hiki, mimi nitafanya hiki. Kwa hiyo nawashukuru sana, nawapongeza, na sio tu kwamba nawapongeza kwa sababu saa nyingine tulikuwa tunakutana hatuna muda, lakini tunakutana usiku. Tunakutana hapa, tunakaa hapa na pamoja na CEO wetu tunakutana, tunapanga na baadaye tunaona mambo yametekelezeka. Sasa kuna mradi huu wa ushoni ambao leo utakabidhiwa, lakini kuna mradi mwingine ambao baada ya hapo pia tutakwenda kutembelea Ambayo ni jiko la kisasa kabisa. Jiko limetengenezwa lakini lina vifaa kamili kama alivyosema CEO kwamba chuo hiki kitakuwa kinafundisha masuala ya mapishi. Na kwa bahati nzuri sana tukimaliza hapo tunaingia kwenye saluni, ambao saluni vifaa tayari vipo. Kunataka kuwepo na ukarabati wa chumba, chumba tunacho, eneo tunalo. Kwa hiyo tutafanya sasa ukarabati wa saluni na vijana wetu wa kike na wa kiume wataweza kupata elimu ya kuweza kwenda kuanza biashara zao huku. Kama lengo la chuo hiki ni kwamba hawa ambao watamaliza hapa wataweza kuajirika na wataweza kujiajiri wenyewe. Na kama mnakumbuka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tumeahidi kwamba kutakuwa zitatengenezwa ajira ngapi? Nani anajua? 300,000. 300,000. Sasa hii ni moja katika hayo maazimio ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kazi ambayo imefanywa hapa imefanywa kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunawaelimisha vijana wetu hususan wa kike ili waweze kwenda kujiajiri au kuajiriwa. Na kwa bahati nzuri sana mnawaona hapa wanafunzi wengi. Lakini sasa hivi chuo hiki kwa sababu kinatoa vyeti, vyeti hivi vinatambulika sio tu hapa lakini hata Tanzania bara. Ndugu zangu, ninachokiomba kwenu hapa kuna viongozi wengi, viongozi wa UWT, mashirikiano, tunahitaji mashirikiano makubwa sana. Na pahala popote watu wakishirikiana wanafanikiwa. Mashirikiano yetu sisi, kwa sababu sitaki kusema mengi, lakini mashirikiano yetu baina ya Mheshimiwa Faharia na Mheshimiwa Bisufa na mimi pamoja na viongozi wa chuo, kwa sababu chuo kina viongozi. Tuna director, lakini tuna msaidizi wake Biasha pale director, lakini kuna walimu hapa wamekuwa na moyo mmoja wa kukaa wakasaidia mpaka haya mambo yote yakafanikiwa. Kwa hiyo tuwapongeze na wao sana. Lakini nipongeze zaidi na pia uongozi wa wilaya ya Mjini wa UWT. Nampongeza sana katibu. Ni mara nyingi katibu tukimwita anafika, anakuwepo naye kwenye vikao na tunajadiliana, na yeye anakuwa shuhuda wa kuona namna gani tunajipanga katika kuhakikisha kwamba chuo hiki kinafanikiwa, tunafanikiwa kukitengeneza chuo hiki na mpaka kufikia hatua ya kwamba chuo hiki sasa kinatambulikana Tanzania nzima. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nisiwe na mengi ya kusema kwa sababu mwenye shughuli yupo hapa atazungumza, lakini niseme tu kwamba namshukuru sana na nampongeza sana kwa hatua ambayo amefikia kwa kweli ya, na sisi sote tunamtizama huyu kama ni mwanamke ambaye ana uwezo mkubwa, mjasiri na ana moyo wa kufanya kazi, na huo ndio uongozi. Uongozi sio tu kusema kwamba mimi ni kiongozi, mimi ni kiongozi wa watu, au uongozi sio mbwembwe.
Kwa kweli historia mmeipata, Mheshimiwa mwakilishi ameielezea, mwenyekiti ameelezea, Mheshimiwa mjumbe wa kamati ya taifa kaelezea, lakini na mimi nitapita humo humo kwa sababu kimeanza chuo hichi, mwanzilishi ni Bi Hadija ambao sasa hivi alikuwa ni mstaafu mkoa. Alipokianzisha alikuweko wilaya Mjini, na hata mkamwona Bi Fatma mwenye nani kama tekelezaji kutoa ile asante ili kufidia yale malengo aliyoanza wao wilaya. Lakini nawaambia na wilaya ya Amani mkae tayari kupokea na vingine kutoka kwetu, kwa sababu wakati wilaya Mjini tumeshaiona na wilaya ya Amani lazima tuione, kwa sababu Bi Hadija alikuweko kwake na mradi huu. Wakati yeye kipindi kile Hayuko mjini, kishapelekwa kaskazini, lakini kwao anao huu mradi. Ikabidi baada kuletwa mjini auondoe kule kwake atuletee UWT wilaya mjini. Ataupeleka wapi? Hana pa kuupeleka. Ikabidi tufanye mpango tupate hapa. Na hapa ilikuwa jitihada kamati ya siasa wilaya na mgeni kwa kutumia jimbo lake la Kikwajuni, maana hapa palikuwa pamehodhiwa na Kikwajuni. Palikuwa na mvutano, lakini tumefanikiwa, tumepata mpaka leo tupo. Sasa Bi Hadija, baada ule mradi tunakwenda tukatafuta nani mashine za chaki, tutafute hivi, nikatakuwa nunue mashine ya chaki kwa milioni 3, nikanunua, ikawa inafanya kazi, lakini mradi bado ulikuwa mdogo. Hata hivyo ikabidi tutafute mbinu. Bi Hadija akaamua tuunde bodi. Tulivyounda bodi, akanijia mimi nikamwambia mwenyekiti awe Bi Mgeni, kwa sababu Bi Mgeni muda wote yuko hapa, mimi muda mwingi sipo. Bi Mgeni akawa mwenyekiti, mimi nikawa makamu wake mwenyekiti. Lakini kazi zote za mwenyekiti, za makamu akawa anafanya Bi Mgeni, muda mwingi ndio yuko hapa, lakini kwa mashirikiano yetu kwa pamoja. Sasa kwa vyovyote Bi Hadija hatuwezi kumuondoa. Sasa tukakaa tena tukasema kuacha huu mradi wilaya mjini haipendezi, huu mradi tuupeleke mkoa, kwa sababu mkoa kwanza Bi Hadija mwenyewe sasa yuko mkoa, huu mradi uende mkoa. Ukenda mkoa itakuwa amani na mjini wote mradi wao. Ndio tukaona sasa huu mradi tunautoa mjini, lakini vipi mjini tunautoa? Tuwaitie kitu na wao wajione bado wanaendelea kufanya kitu kitakachowapa matumaini, lakini mradi wote unakwenda mkoa, utahodhiwa na mkoa. Na ndio maana mimi leo nikaamua vitu vyangu nije nivichukue nivikabidhi mkoa. Na hapo tutapokuwa tunakabidhi tena official, mimi nimekabidhi mwanzo kwa sababu mradi tayari unafanya kazi. Sitaki viwe chini ya mamlaka yangu, nataka viwe chini ya mamlaka ya mradi. Nikaona nivitoe kwangu nipeleke mkoa. Mkoa ndo dhamana, kwa sababu hii NGO tuliokuwa nayo Green Women Development Center haina nguvu kama mkoa. Mkoa ndo mwenye vitu vyake, mkoa ndo mwenye NGO yake, lakini lazima NGO tuitoe pale, tuwatafute watu wafanye kazi, ili UWT inafanya kazi zake na ile NGO inafanya kazi, lakini chini ya mwamvuli wa nani? Wa mkoa. Analolifanya mkoa ajue, anachokitenda mkoa ajue, kitachofanyika bodi ijue, kitachotendeka bodi ijue. Nashukuru mwenyekiti wa mkoa alivyosema kwamba mwanzilishi tusimtupe Bi Hadija. Bi Hadija awemo katika bodi yetu, akiwemo kwenye bodi yetu, kwa sababu ile mama creative anajua kucreate, kwa sababu ilifika wakati viongozi wa kitaifa wote wa mkoa wakiletwa hapa wanakuja hapa, wengine mpaka napikwa visheti wanaondoka navyo. Hapa kanongoneza Bi Mgeni, kuna mpishi mmoja wa Kichina kesha sema atakuja kujiunga hapa afundishe watu kupika Kichina, vyakula vya Kichina. Tunataka nini tena kwa Mungu? Hakuna. Jamani, tujipange ili hii NGO ifanye kazi. Na hii NGO, katibu wangu, itakusaidia kwa sababu kuna vitu serikalini vitataka kufanya kazi kichama huwezi kufanya. Unaitumia NGO yako inafanya, inakuletea feedback wewe. Sasa unakuwa unafanya kazi nyepesi tu. Vya chama unavifanya, vya serikali unavipata kwa kutumia NGO yako. Sasa nashukuru kwamba leo nimekuja kukabidhi. Wakati tumekaa tunazungumza, tukapanga Bi Mgeni kishaleta vitu vya saluni, Bi Fatma kishaleta vitu vyake vya jikoni. Mimi nikaambia hivyo vya rahani nitachukua mie, kwa sababu wameniambia vya rahani viliokuweko vile butterfly vibovu, kuna mtu kishavichukua kwenda kuvitengeneza hatujui. Nikamwambia hata tunaviacha, tuchukue vya rahani ambavyo vya kufanyia kazi.
Ambapo nikaambia nikaambia hivyo hivyo ghali, nikamwambia mimi napata nyingi tu kuna kufanya kazi. Sasa kwa nini sicheze nao na wenzangu? Kwa sababu wao unapata. Mimi wanashangaa wenzangu wakati tunapata, halafu unaambiwa usaidie katika wale wanakufanya upate, alafu tena unaingia mitini, manakini haileti maana. Na ukitoa Mungu ndo anakupa. Manako ninavyotoa mie na maisha yangu yalivyo siamini. Maana kila ukitoa ndo Mungu anakupa. Nyie si mnashukuru? Sasa mkishukuru mimi Mungu si ananipa fungu langu. Si tunaendelea. Sasa mimi bado niko na nyinyi, ala msiwe na wasiwasi. Tutaanguka na nyinyi. Sasa tushaanguka na mjini, tutaanguka na Amani. Kote mtakuwa mna miradi yenu. Amani wana wao, mjini wana wao, na baba lao mkoa. Mkoa yeye ndo atakuweko hapa anaranda, lakini mkoa una raha, Amani utaingia, mjini utaingia, hapa kwako hakuna kukuingilia. Sasa kina mama wenzangu, tuko pamoja. Leo mimi la kuzungumza sina, kwa sababu naibu spika anataka iandae kubwa ambayo hiyo atakuja mlezi wetu. Mnajua nani mlezi wetu? Mama Mwinyi ndio mlezi wa hapa. Sasa siku hiyo atatembea kwenye barahani, atakuta kuko kuzuri, kwenye saluni, kwenye madarasa kutakuwa kuko vizuri. Siku hiyo humu ndani mtavuma. Sasa mimi leo kwa nini nakabidhi? Kwa sababu naondoka na kwa zangu bungeni, na hivi vitu viko tayari, nataka viwe na msimamizi madhubuti. Ndio leo namkabidhi katibu wangu wa mkoa, vitakuwa chini ya dhamana yake, na hata hapo itapokuwa hiyo kubwa, bahati mbaya mimi siko, yeye ataniwakilisha kama mbunge wa viti maalum.